Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi na nchi ya Ukraini. Kabla ya undani wa taarifa hii, na kukumbusha kubonyeza neno subscribe kama bado hujasubscribe, na karibu sana kwa ripoti ya muda huu. Wanajeshi wa Urusi walishambulia pande za maeneo yasiyopungua 6 katika saa 24 zilizokwisha kupita, huku mapigano makali zaidi yakifanyika pande za Lihamani, Bakhmut, Avdiivka na Novopavlivka wakati wa mchana siku ya jana, ambapo vikosi vya ulinzi vya Ukraini vilikabiliana na vikosi vya Urusi mara 93. Ambapo kuhusu hali ya Volina Polisia, hali bado haijabadilika na hakuna dalili za kuundwa kwa vikundi vya mashambulizi vya Urusi vilivyogondolewa. Wakati maeneo ya Siverchine, Warusi walidumisha uwepo wao wa kijeshi katika maeneo ya mpakani, wakifanya hujuma na shughuli za kuchunguza mambo kwa undani, huku wakifanya mashambulizi kutoka kwenye eneo la shirikisho la Urusi na kuongeza uwiano wa maeneo hayo yaliyo kando ya mpaka wa jimbo la Ukraini. Urusi ilifanya shambulizi la angani kwenye mji wa Sumy. Zaidi ya makazi 20 yalikumbwa na shambulio la mizinga na makombora katika eneo hilo, ambapo pia ilikuwa ni pamoja na Kapochivi, Chernihiv Oblast na Ulalovi, Munekivinka, Basivinka na Ponajenki huko Sumy Oblast nchini Ukraini. Ambapo katika eneo la Kupianski wanajeshi wa Ukraini walirudisha mashambulizi 9 karibu na Belastua huko Kharkiv Oblast na Stelmakhivka mkoa wa Luhansk Oblast, na karibu makazi 10 yalilengwa kwa mizinga na makombora ikiwemo Sikivinka, Stepova, Novoselivinka na Bishicheni mkoani Kharkiv Oblast huko nchini Ukraini. Katika barabara ya Lihamani huko imeripotiwa kuwa wanajeshi wa Ukraini waliweka makombora takriban 16 kwenye maeneo ya Dulhizlibivinka mkoani Kharkiv, Makihivinka na msitu wa Sliblianka, Luhansk Oblast, Terni na Zarichne huko Donetsk Oblast. Ambapo jeshi la Urusi lilifanya shambulizi la angani karibu na Borova, Kharkiv Oblast, ambapo zaidi ya makazi 10 yalilengwa na moto wa mizinga na makombora ya chokaa pamoja na Makivinka, Luhansk Oblast na Terni, Yepolivinka na Toski mkoani Donetsk Oblast huko nchini Ukraini. Katika eneo la mstari wa mbele la Bakhmut, mashambulizi takriban 16 yalifananishwa katika maeneo ya makazi ya Bilohorivka, Luhansk Oblast, Novi Spirne na Ivanivinka, ambapo wanajeshi wa Urusi walikuwa wakijaribu kuboresha misimamo yao ya busara. Ambapo Urusi ilianzisha mashambulizi ya anga kwenye maeneo ya makazi ya Mykolaivinka, Chasiv Yar, Spirne na Dervinka huko Donetsk Oblast, ambapo zaidi ya makazi 10 yalikumbwa na mashambulizi kutoka kwenye mizinga na makombora ya jeshi la Urusi. Na katika eneo la Avdiivka, walinzi wa Ukraini walifanya mashambulizi takriban 23 katika maeneo ya makazi ya Orocheretino, Umainske, Netresinke, Keramiki na Bretichi, ambapo jeshi la Urusi kwa msaada wa vyombo vya anga walijaribu kufurusha vitengo vya Ukraini kutoka katika nafasi zilizoanzishwa. Pia Urusi ilizindua mashambulizi ya anga karibu na makazi ya Karnove, Semenivinka, Karvinka, Yevinivinka, huku pia zaidi ya makazi 10 yakipigwa na saruji ya Urusi na moto na mizinga ikiwemo Keramiki na Umanske. Maeneo mengine pia kadhaa yalikumbwa na mashambulizi hayo ya jeshi la Urusi siku ya jana. Pia vikosi vya silaha vya Ukraini vinaendelea kuwazuia Warusi katika maeneo ya makazi ya Krasnohorivka, Pobieda na Vodiane, ambapo wanajeshi wa Urusi walijaribu mara takriban 14 kuvunja ulinzi wa Ukraini. Pia walizindua shambulizi la angani ambapo karibu na Ulozaine, huku zaidi ya makazi 10 yalishambuliwa na motarani na mizinga kutoka kikosi au vikosi vya jeshi la Urusi katika eneo hilo. Na eneo la Kharkiv, Urusi kwa usaidizi wa safari za anga walishambulia nafasi za walinzi wa Ukraini katika eneo la Robotyne, ambapo zaidi ya makazi 20 yalikumbwa na mashambulizi ya mizinga na makombora ikiwemo Chevone, Bilohiria, Robotyne na Kamianske huko mkoani Zaporizhzhia Oblast nchini Ukraini. Pia wanajeshi wa Kirusi hawakuachana majaribio ya kuwafukuza wanajeshi wa Ukraini kutoka kwenye mabigisi katika benki ya kushoto ya mto Dnipro wakati wa mchana, ambapo walizindua mashambulizi matatu ambayo hayakufaulu dhidi ya nafasi za wanajeshi wa Ukraini huko Kryvyi, Kherson Oblast katika nchi ya Ukraini.
Pia kikosi cha Urusi kilitekeleza mashambulizi ya anga karibu na makazi ya Kachikarevinka na Ivanivinka, huku mashambulio ya chokaa yakiathiri karibu makazi 20 ya raia na wengine kubaki bila makazi. Katika kipindi cha siku nzima saa 24 zilizokwisha kupita, ndege za Ukraini zilifanya mashambulizi ya anga kwenye vituo viwili vya amri, vichara nane vya wanajeshi wa Urusi na mifumo mitatu ya Urusi ya kupambana makombora ya ndege, ambapo vitengo vya kikosi cha roketi vililenga kikundi kimoja cha wafanyakazi wa nchi ya Urusi. Pia kikosi cha jeshi la Urusi kilishambulia kwa wingi eneo la mkoa wa Donetsk Oblast na kupelekea vifo vya raia watano wasio na hatia na kujeruhi wengine wanane, ambapo kijiji cha Udachne kilikuja chini ya mandhari ya jeshi la Urusi, ambapo ripoti za awali kabisa zilionyesha kuwa Urusi ilishambulia kwa kombora la Iskander M, ambapo takriban raia wanane wenye umri wa miaka 28 hadi 42 walipata majeraha mengi ya milipuko wa ukali tofauti, lakini pia wanaume wawili walipata majeraha zaidi. Pia wakazi watatu wenye umri wa miaka 56, 67 na 69 walipoteza maisha katika mashambulizi kwenye makazi ya Kurakhove, Novoreva na Ocheretino. Taarifa hii ni kwa mujibu wa kikosi cha jeshi la Ukraine kupitia mtandao wa Facebook ambako kimeripoti hivyo juu ya mashambulizi hayo katika siku ama katika saa 24 zilizokwisha kupita. Na haya ndiyo mashambulizi makubwa yaliyofanyika kutoka uwanja wa vita saa 24 zilizokwisha kupita, ambapo Urusi ndiyo inaonekana kuongoza kufanya operesheni sehemu au maeneo mengi kwa nchi ya Ukraini. Asante sana kwa muda wako. Karibu pia baadaye kwa ripoti zote na taarifa zaidi kutoka uwanja mzozo baina mwa nchi ya Urusi na nchi ya Ukraini. Kumbuka tu kubonyeza neno subscribe kama bado huja subscribe. Asante sana. Hii ni JMTV.